Bwana, siri imetoboka, siri imevujishwa na bidada Zua baada ya Zua kuonekana amemwingiza Mahiri chumbani kwake. Jambo lili linamkwaza shoga yake Helini na kumwambia hivi, je, wewe na kakaangu mmefanya? Hujui kwamba kakaangu ni mume wa mtu? Hujui kakaangu ni ana mtoto? Lelelelelele. Sasa bidada Zua akamwambia, sikiliza, ndoa gani? Ndoa yenyewe ya mchongo. Hakuna ndoa kati ya Mahiri na Asiye. Ile ndoa ni feki. Sasa bwana mkubwa Kema si akasikia. Akamwambia, unasemaje? Hebu subiri nikae chini kusikilize vizuri. Kema akakaa chini kusikiliza bidada Zua anataka kusema nini. Huko naye dogo janja, ndoto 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 alikuwa anaota ni ndoto mbovu kinoma, ni ndoto ya kutisha kiasi ya kwamba ikabidi mama yake na Mahiri aje kumlaki mjukuu. Akamwambia, mjukuu wangu usijali, niko na wewe hapa, hakuna chochote kibaya kinaweza kukuta mjukuu wangu, ni ndoto tu. Bibi, nimeota ndoto mbaya sana bibi, naomba nikwambie kitu, usimwambie mtu. Ambia, niambie mjukuu wangu. Nini kwa mdogo mjukuu wangu, wewe ni shujaa, wewe una akili. Msifie mjukuu wake pale ajisikie na amani. Sasa dogo janja Ugu naye anatoboa siri, akamwambia bibi, sisi tunakimbia mapolisi kwa sababu tuna haya yote tunafanya ni tunaigiza, huko tulipotoka tumeua mtu, kwa hiyo Mahiri sio babangu. Bibi yule akaanza sasa kuunganisha matukio ambayo nyuma Gusa alikuwa akisema kwamba Negis na mamake wanaonekana wanakimbia sana mapolisi, kuna nini? Je, watakuwa wameua? Bibi yule anaishiwa na power. Sasa tukija kwa Zua, Zua ndo anazidi sasa kuyaanika mambo yote hadharani, huku bwana mkubwa Kemal akimwambia hivi, mbona mimi nafahamu, tukirudi nyuma ile birthday yako niliwaona nyinyi wawili mkipigana mabusu kabla taxi hajafika. Nadhani sifahamu, ila naomba nisiongee sana, acha niwahi kikao. Bwana mkubwa Kemal akaondoka zake. Bidada bibi yake na Ugu mama yake na Mahiri akafunga safari mpaka chumbani kwa Asiye anapolala. Kufika pale chumbani akaanza kufungua kabati moja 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 kwa ajili tu apate kitambulisho, aandike taarifa za bidada Asiye. Akakamata kitambulisho, kamata karatasi, akaweka chini, anza kukopi zile namba kama za NIDA, charanga pale, charanga charanga charanga. Sasa amemaliza kukopi vizuri, anafunga kabati, anatoka tu Asiye huyo. Kuna mjukuu, maneno jitetea sana, umauma maneno, ambia basi nenda tu. Sasa upande wa pili bidada Heli naye bado roho inamwambia ulichofanyia umenikosea kinoma noma. Anambia usijali, hakuna chochote kati yangu mimi na Mahiri, hatujafanya chochote, ni alikuja tu kwangu baada ya kuniambia kwamba amegombana na Asiye. Sasa anaanza kupendisha pendisha mali za kwamba yeye na Mahiri hawajafanya chochote, lakini bidada Helen alikuwa tu muelewa. Upande wa pili mama yule baada ya kupata taarifa zote anampigia sasa shoga yake kumwambia kwamba nitakuja nikutembelee, lakini mwanae Fikra anambia mama upo? Sasa niko sawa tu mwanangu, ila amwambia Gusa masichelewe, mimi natoka sasa hivi nitachelewa kurudi. Fikra mwelewa kuna nini? Fikra kabaki pale peke yake jikoni. Upande wa pili sasa Mahir anapewa mwaliko tena na bidada Zua, lakini bwana mkubwa amemwambia hivi, hapana, kwa sasa hivi sitaweza kwenda na sitaweza kokote kwa sababu nawahi kikao. Basi tukishatoka kwenye kikao tutaenda kwenye huo mtoko ambao nimekualika. Bwana mkubwa akaanza kuuliza maswali, ulikuja chumbani kwangu baada ya kugombana na Asiye, niambie basi kuna nini kilichokusibu eh? Sasa bwana mkubwa hata yani kasha kama anajutia kwa kitendo alichokifanyia, kwa hiyo anaamua sasa kumkwepa kwepa sasa bidada Zua baada ya kuichapa, lakini mwisho wa siku bwana mkubwa Mahir ikabidi afunge safari kuelekea kwenye kikao.